Kuna msimu alikaa muda mrefu sana nje.
Alikaa ukapita. Akaja msimu wa pili bwana anaondoka Yanga, mara kidogo anahusishwa na Yanga, nini Simba, baada kusikia na Yanga nao hapo. Simba bila kujali kwamba kiwango cha yule mchezaji, je, manake amekosa mechi fitness, mchezaji ambaye hajacheza kwa muda mrefu.
Kiko vile vile ama vipi? Naam.
Akakosa mechi fitness, amekuja Simba, huyu Luis Miquissone tuliokuwa tunamjua akawa sio yeye tena. Simba wanauliza ndio huyu tunamuuza kwa Ahli wakati ule alikuwa na moto
Lakini wana Simba wenyewe walifurahi sana urejeo
ujio wake.
Na wakasema apewe muda.
wake.
Wakasema apewe muda. Alipewa muda?
Alipewa.
Na alirudi Jose Luis Miquissone akionekana ana heavyweight.
Yaani kwa kifupi kwamba alirudi akiwa
Bwana
Weight yake ilikuwa inaonekana imepanda.
kama ulivyokuwa wewe.
Heavyweight.
Mimi ngojeni bwana, picha si zipo? Kwani Miquissone wa leo huyu ni sawa na yule aliyokuja?
labda Ambangile tusaidiane.
Hebu atuambie Ambangile.
Sasa subiri.
Inawezekana Ambangile wakati ule achezi chezi na wakati ule anasuguana anataka kuachana na
Alikuwa alirudi kibonge.
Subiri kwanza mkule.
klabu yake.
Ana heavyweight na overweight kwa sababu heavyweight ni kitu kingine.
Ana ni overweight basi tuseme, overweight.
Overweight sawa kwa sababu ukisema heavyweight
Alikuwa na overweight. Heavyweight ni kama vile msabaa.
kwenye masumbwi kule.
Ukishakuwa ume overweight, baadaye wewe tena uchezi katika weight ya kawaida, unacheza kwenye heavy weight.
Sasa
Sasa hiyo ni masumbwi.
Sasa sio katika,
Uzito wa unyoya.
yaani huu ni uzito wa unyoya.
Lakini pamoja na kwamba alirudi akiwa vile, wanasimba wakajipa matumaini kwamba atakaa sawa na wanaamini kwamba gari litawaka.
Ehe. Ehe.
Na kweli kulikuwa kuna changes day to day.
Lakini mbona alikuwaka inavyotakiwa?
Ya, ni kweli, ni kweli na
Yes.
Hebu tuanze hapo George Ambangile.
nafikiri kwanza hata mimi ningekuwa pengine mtu wa kufanya maamuzi kwa kipindi kile cha kumrudisha Miquissone, pengine na mimi ningefanya maamuzi ya namna ile, kwa sababu mmoja ningeanza kuanalyze kwa nini acheze Al Ahly, na acheze Al Ahly maybe sio kwa sababu tu ya kipaji, kwa sababu lazima ufanye homework yako.
Ndio.
And then unaangalia waliokuwa mbele yake ndani ya Al Ahly, ni kweli bora kuliko Miquissone ama tu kuna kitu kingine? Na kweli unaangalia Percy Tau ule msimu wake wa kwanza unamuona jinsi alivyowaka. El Shahat nafikiri hahitaji tena introduction jinsi gani alivyokuwa anacheza. Kwa hiyo unaangalia na ndio nafasi pekee ambazo Miquissone anacheza. Ukisema labda acheze ndani pale kabisa, muda kipindi kile akati anahamia amemkuta Afsha. Kwa hiyo namba 10 yuko vizuri. Kwa hiyo ingekuwa ngumu sana kwa yeye kucheza katika kikosi cha kwanza. Na wachezaji wako tofauti. Kuna wachezaji ambao wasipokuwa wanacheza mara kwa mara, siku ukaweka uwanjani unaweza ukasema huyu anachezaga kila siku, mbona bado ni wa moto. And then wachezaji wengine wanahitaji momentum, wanahitaji kufeel mchezo. Kadri wanavyozidi kucheza ndio wanazidi kuwa bora. And then Miquissone yuko katika hilo kundi la pili, anahitaji zaidi awe uwanjani, anahitaji zaidi ya uguse mpira, anahitaji zaidi confidence. Kwa hali ya kawaida unaweza kusema okay, ngoja nimrudishe kwangu, kwa sababu kiukweli kabisa ndani ya Simba pengine sina Percy Tau na El Shahat ambao hakuweza kumtikisa Miquissone asicheze. Kwa anapokuja huku kwangu mimi anahitaji kwanza anakuja kwenye sehemu ambayo ameizoea, anaijua, and then pia anakuja tena mwenyewe Miquissone atakuwa anaangalia anasema you know what, pale mimi nitacheza. Kwa hata ile self belief inarudi tena kwamba ninaweza nikacheza na nikarudi katika kiwango ambacho kiliwatamanisha Al Ahly mpaka wakanichukua. Kwa hapo kwanza I understand kwa nini Simba alimrudisha. And then kinachofuata baada ya hapo sasa ni yeye pia na yeye mwenyewe, kwa sababu kocha atakusaidia mpaka sehemu fulani tu, and then wewe mwenyewe pia una desire kiasi gani ya kusema I want this, yani hii mimi kweli naitaka kweli kweli, kwa sababu ukisema tu kwa ile natural talent kwa wachezaji ambao walikuwa wanacheza mbele yake yeye katika kikosi cha Simba katika nafasi anayocheza, level ambayo yeye amewahi kuhit, hakuna mchezaji mwingine ndani ya Simba katika nafasi yake ambaye amewahi kuhit hiyo level. Yani wale wachezaji wa wide player Kibu, Onana, okay, Kramo hatuwezi kumhukumu kwa sababu hakucheza, ndo kwanza alikuwa majeruhi. Wote wakina Balua, wakina Chasambi, yani level ambayo aliwahi kuhit Miquissone, hakuna mchezaji yoyote pembeni ya uwanja ndani ya Simba ambaye ameshafikia. Kwa hali ya kawaida ilikuwa yeye mwenyewe Miquissone kuangalia kwamba je, ninaweza nikafikia, na sio labda level ile, ninaweza nikafikia hata 75% ama 80% ya ile level ambayo niliwahi kufika.
Kabisa.
Kwa sababu kama angehit ile level hakuna mtu ambaye mwingine angeweza kumweka bench. Kwa hiyo na mbaya zaidi makocha ambao wanakuja ndani ya Simba hawana hiyo luxury ya muda.
Sports Arena. Sports Arena.